Ijue nguvu ya uasherati katika kuharibu maisha yako. Nguvu ya uasherati. Na ninapozungumza hili, wala usijisikie hatia kwamba sasa pastor, mbona mimi nilishakuwa mwasherati tayari, nilishaharibika. Ndio maana nataka nilete tumaini kwako katika mikutano hii. Bwana atarejesha yaliyoharibika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wewe tulia tu, sikiliza ninachokwenda kukuelekeza mahali hapa. Na nikisema vijana, sio wale tu ambao hawajaona kuolewa, hata wale mlioko kwenye ndoa. Shetani anatumia uasherati katika kuharibu akili ya mhusika. Ndio maana mtu akishaingia kwenye zinaa, akili ni kama inakuwa imeharibika kabisa. Kama ni mke au ni mume, utaongea sana na wala hata kusikia, kwa sababu ameshaharibiwa akili. Kama ni kijana wa kike au wa kiume, wazazi wataongea na wala hata wasikia. Uasherati una tabia ya kuharibu akili ya mtu. Ulikuwa ni mtu mwenye heshima zako, sasa unaanza kupokelea simu chooni, ikipigwa unakimbia chooni. Oya, subiri kwanza, huyu fahara bado yupo habari hapa. Mtu na heshima zako, kumbe ulipaswa tu pokee na uweke loudspeaker useme alo, ninaongea na nani? Unaongea na Jessica. Jessica, unasemaje? Na mke wako anasikia.